Shigongo. Mheshimiwa Shigongo, makamu mwenyekiti wa Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wa rafiki yangu Condester umenichukua kidogo nikawa nimepoteza kidogo direction. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza nianze kwa kuishukuru sana Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, Makamu, Katibu Mkuu, na niwashukuru pia wajumbe wenzangu wa Kamati ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu Tanzania miaka miwili iliyopita tulisherekea tukashangilia kwa pamoja kupanda mpaka uchumi wa kati. GDP ya taifa ilikuwa, per capita income ikaongezeka, na hivyo tukasherekea, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba nchi yetu inakwenda vizuri. Lakini ninapozungumza na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti sasa hivi, ninapozungumza na wewe hivi sasa, nchi yetu imerudi ilikokuwa. Pato la taifa per capita income ya Mtanzania imeshuka mpaka 976. Ina maana tumeporomoka chini kwa sababu yoyote ile, iwe ni sababu ya COVID au ya kitu chochote, lakini ukweli ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti tumeporomoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yetu sisi kama wabunge, kazi yetu sisi kama Watanzania ni kuhakikisha tunafanya kazi kwa nguvu tena kurudi tulipokuwa na kwenda mbele zaidi. Na hili litawezekana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa jambo moja kubwa, agriculture, kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo peke yake, kilimo cha nchi yetu ndio kitatupeleka tena tulipokuwa na hata kuwa na pato per capita income ya dola 4,000 au 5,000 tuweze kukua zaidi. Kilimo peke yake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumzia kamati ya viwanda na biashara leo, sizungumzii Wizara ya Kilimo. Sasa hoja yangu iko wapi? Hoja yangu Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye swala la Watanzania wanalima sana. Kinachowasumbua Tanzania ni soko la mazao yao. Soko la mazao yao. Watanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio maskini, ila wanakosa soko la mazao yao. Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti lazima nilizungumze kwa utaratibu na nieleweke. Kilimo cha nchi hii kinachangia 27% ya pato la taifa. Maana yake ni kwamba kama tukiamua kulima kwa nguvu kubwa zaidi, tunaweza kuchangia hata 50% ya pato la taifa. Ardhi tunayo. Ardhi yetu sisi ni square kilomita 940. Arable land inaweza kulimika ni square kilomita 345,000 hivi. Lakini nchi kama Malawi inatuzidi kwenye pato la taifa kwenye kilimo. Sasa nataka kuzungumza kitu kimoja Mheshimiwa Mwenyekiti. Wizara ya Viwanda na Biashara inayo kitengo kinachoshughulika na masoko, na kitengo hiki ni TanTrade. TanTrade wako hapa wananisikia. Nimeshawahi kukutana nao mpaka ofisini kwangu, nimeongea nao, nimewaeleza what to do, tufanye nini kama taifa ili tuweze kusaidia kilimo chetu. Mheshimiwa Bashe analima sana, lakini hauzi mazao. Kazi ya Bashe ni kulima, kazi ya kuuza mazao ni ya dadangu wa Ashatu Kijaji. Sasa TanTrade hawa nao waongelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtumie neno hili, naweza kuwa sio vizuri, lakini naomba mnivumilie. Wako ICU. TanTrade wako ICU. Tunawafanyia resuscitation. Hawana pesa. Hawana pesa za kutafuta masoko. Wanawezaje kushindana na Kenya? Wanawezaje kushindana na Malawi? Hawana fedha, alafu tunategemea Bashe alime, alafu amtafutie masoko. Watafutaje masoko hawa? Hawana uwezo, hawana technology. Nachokizungumza Mheshimiwa Spika, na nieleweke, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tumedhamiria kurudi tulipokuwa kiuchumi, pato la taifa liongezeke, per capita income iongezeke, ni lazima kuanzia sasa tuamue kuwekeza. Hatuwezi kupeleka wanajeshi wetu vitani bila silaha. Tuna tabia sisi hapa ya kupeleka wapiganaji halafu hatuwapi silaha. Unategemeaje wewe Bashe unalima, halafu kesho nataka uongeze pato la taifa, halafu utafute masoko? Mtafuta masoko hana fedha, anahangaika. Kazi yake imebadilika kuwa kuandaa Sabasaba kila mwaka. Kazi ya TanTrade sio kuandaa Sabasaba. Kazi ya TanTrade ni kutafuta masoko ya mazao ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Shigongo.
Nataka kumtaarifa Mheshimiwa Mbunge Eric Shigongo kwamba amesema tuliingia uchumi wa kati lakini tena tumerudi tulikokuwa. Nataka kumtaarifu ni kwamba kilichotuingiza uchumi wa kati tumekiacha, ndiyo maana tumerudi tulikokuwa. Hii ni kwa sababu ya kukosa dira ya taifa na maono ya taifa.
Mheshimiwa Shigongo, taarifa hiyo unaipokea?
Kuhusu naweka sawa hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee au nikae kwanza?
Akae kwanza.
Mheshimiwa Waziri, ulikuwa unasemaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niweke kumbukumbu sawa kwamba hatujarudi tulikokuwa. Hii naomba isikike vizuri sana. Tulitoka uchumi wa chini tukaenda uchumi wa kati, tukaenda uchumi wa kati wa chini. Hatujawahi kurudi uchumi wa chini. Nchi yetu bado iko middle income. Tunachokiongelea ni ukuaji peke yake. Yaani hizi terminology za kiuchumi ni vizuri sana kuzisogelea kwa utaratibu. Kuna tofauti sana kati ya level of income ya nchi na growth rate. Kwa hiyo sasa hivi ambacho kimeathiriwa na COVID pamoja na vitu vingine vyote ni growth rate tu, na yenyewe ni trend zinazobadilika kama mfumuko unavyobadilika. Kwa hiyo kilichobadilika, tulishafika 7% tukashuka mpaka 4% ya ukuaji wa uchumi, ile ya annual growth rate zile. Na tangia tushuke mpaka 4%, sasa hivi tumeshapanda kutoka hiyo 4% tumeshaenda 4.9%, na takwimu hizi zinazokamilika hizi za 2021 likely ukichukua quarters ambazo zimeshajumlishwa, ukijumlisha wastani unaenda kwenye 5, na 20 na 22 wastani unaotarajiwa ni 5.2.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa maana hiyo hata wenzetu wa Benki ya Dunia juzi walisema huenda tukaenda hata 5.5.
Kuhusu utaratibu.
Rate ambazo na hivi ambavyo tunategemea kuwekeza pakubwa sana kwenye bajeti inayokuja kwenye sekta za uzalishaji, tunategemea tutaenda kwenye hiyo 7.
Taratibu. Kuhusu utaratibu.
Kwa hiyo hatuongelei level of income, tunaongelea growth.
Umeeleweka, asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Shigongo, naomba umalizie.
Utaratibu.
Kuhusu taratibu mheshimiwa. Taratibu.
Huku.
Mheshimiwa
Hadi kakaa chini.
Mwenyekiti, naomba niendelee, na kama siendelei naomba muda wangu uhifadhi kwenye fridge.
Mheshimiwa Shigongo, naomba usubiri kuhusu utaratibu, msiwe mnahama nafasi. Mimi naangalia sauti yako huku, kumbe huko huko. Mheshimiwa, kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu ulikuwa unaenda kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, uko unatafakari sauti kabla hujaniona, lakini nimesimama kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni kawaida ambayo inaenda kinyume na kanuni zetu. Kwanza tunatakiwa tunapotoa taarifa isizidi dakika 2. Lakini Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akisimama anahutubia zaidi ya dakika 2, kinyume kabisa na taratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hii imeshawahi kutolea angalizo na Mheshimiwa Spika hapo baada ya kuombewa mwongozo. Kwa naomba tu observe kanuni zetu. Kama waziri umeshindwa kuvumilia uje kujibu mwishoni, basi ukisimama ujihakikishe unajiconfine ndani ya dakika 2, unatoa hiyo utaratibu wako, alafu watu taarifa yako watu wanaendelea. Sio unaanza kuhutubia na kujibu kabla ya muda wenyewe husika.
Mheshimiwa Esther, tumepokea kuhusu utaratibu na naamini wenyewe wamesikia, na kwa vile ishatolewa mwongozo basi tunaomba ujirekebishe. Mheshimiwa Shigongo, naomba lizie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni kwangu mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi cha kwanza mwaminifu, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, sio vizuri sana kubishana na waziri wangu wa fedha, lakini document hapa inanionyesha hivi: qualification for a country to become middle income is per capita income of 1033 US dollars to 4045 US dollars. Yani qualification ya nchi yoyote kuwa uchumi wa kati ni pato lake la mtu mmoja mmoja per capita kufikia dola 1036. Sisi tulifikia dola 1080 tukaqualify kuwa uchumi wa kati. Lakini hivi sasa rekodi zilizoko hapa zinaonyesha uchumi wetu sisi sasa hivi pato la mtu mmoja per capita imefika 976. Ndio maana nasema tumerudi kwa sababu per capita income imeshuka. Nchi hii, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, imepiga hatua kubwa sana. Kazi kubwa sana imefanyika.
Tulikotoka na tulipo hapa tulipo ni pazuri sana, lakini hoja yangu ilikuwa ni kwamba kurudi nyuma kwetu hapa sisi sio sababu. Kazi yetu ni kuwaomba wabunge na Watanzania tufanye kazi kwa juhudi kubwa turudi tulipokuwa. Sasa litawezekanaje hili? Hili linawezekana kwa kilimo, na kilimo tuanzie sokoni kwanza, tutafute soko ndio tuje tuambie wakulima walime nini, na hiyo kazi ni ya TanTrade. TanTrade wawezeshwe, wapate fedha, watafute masoko, afu wakulima waambiwe walime nini. Wakulima wangu wa Buchosa walima maparachichi, waliambiwa walime maparachichi, hivi sasa yanawaozea. Sasa watu wanalima miwa inawaozea. TanTrade wapewe pesa. TanTrade wako ICU, tuwatoe ICU kwa kuwapa pesa. Na kuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuhakikishia na kumbukumbu zikae sawa sawa, kama tukiwa empower watafuta masoko wetu na wananchi wetu wakalima, uchumi wa nchi hii utakuwa, pato la taifa itaongezeka na Watanzania watakuwa na pesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo ninasema Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuona nagusa kengele bila shaka nitaka kunisimamisha. Asante, naomba kuunga mkono hoja. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Shigongo.